Shoprite.
Habari hii inatokea jijini Arusha. Ripoti ni mwandishi msomi inaitwa Kaurumba Babas. Mkuu wa mkoa wa Arusha John Mongella amempongeza Rais Dr. Samia Suluhu Hassan kwa utaratibu alioweka kwa mwaka huu wa kuadhimisha miaka 59 ya Muungano wa Tanganyika na Zanzibar uliounda Jamhuri ya Muungano wa Tanzania kwa muda wa siku 7 kabla ya kilele cha maadhimisho ya muungano huo, kwa kuonyesha na kushiriki katika kazi mbalimbali ambazo serikali imezifanya katika kuwaletea wananchi maendeleo. Mongella pia amewataka viongozi wote wa mkoa wa Arusha kushirikiana kufanya kazi kwa upendo. Mongella amesema hayo katika uzinduzi wa vyumba 4 vya madarasa vilivyojengwa katika shule ya sekondari Kaloleni. Mkurugenzi wa jiji la Arusha Agrey Chitukulo alieleza kwa namna ambavyo Mheshimiwa Rais Samia Suluhu Hassan kupitia fedha ambazo alizitenga kwa ajili ya maendeleo zilivyowezesha kupatikana kwa madarasa hayo.
Kama nilivyoeleza hapo juu kwamba mradi una thamani ya milioni 80, ujenzi wa haya madarasa 4 yakiwa na. Mheshimiwa mgeni rasmi, mradi huu ni sehemu ya fedha tulizopokea bilioni 2 kwa ajili ya ujenzi wa madarasa 100 kwenye halmashauri yetu. Tulipokea bilioni 2, madarasa 100 yamejengwa. Lakini napenda tu kusema kwamba miongoni mwa madarasa haya 100, madarasa 20 ni ya ghorofa ambayo yamejengwa shule ya sekondari ya Elerai madarasa 4, pale tuliongezea kwenye mapato ya ndani milioni 120. Shule ya Unga Limited yamejengwa madarasa 8 na pale tulipokea milioni 160 katika zile, lakini kwa mapato ya ndani tuliongeza milioni 240. Na shule nyingine ni Arusha Terat ambako na kwenyewe kuna madarasa 8, tulipokea milioni 160 na pale kwa mapato ya ndani tuliongeza milioni 240. Kwa hiyo shukrani kwa kweli, tunapenda kutoa shukrani za dhati kwa serikali yetu na hasa kwa rais wetu Dr. Samia Suluhu Hassan kwa kutuwezesha. Na pia tunashukuru kwamba hivi karibuni tumepokea pia fedha milioni 980 kwa ajili ya ujenzi wa shule mpya moja kupitia ule mradi wa Boost, lakini pamoja na madarasa 9. Lakini pia tumepokea fedha zingine milioni 980 kwa ajili ya ujenzi pia wa shule mpya moja eneo la PSSF pamoja na madarasa kwenye shule zingine 6.
Lakini nimefurahi sana leo kwa mujibu wa mwongozo, kwa maelekezo ya Mheshimiwa Rais wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania Dr. Samia Suluhu Hassan, imeelekezwa kwamba kuanzia leo kwa juma zima mpaka tarehe 26 ya mwezi huu wa 4 2023 iwe ni wiki ya kufanya shughuli mbalimbali za kijamii na maendeleo kuadhimisha muungano wetu, miaka 59 ya muungano wetu wa Tanzania, Tanganyika na Zanzibar, ambao ulipelekea kuzaliwa kwa nchi yetu ya Tanzania. Kwa hiyo sisi kama mkoa tunazindua leo hapa sekondari Kaloleni kwa kufungua yale madarasa 4, na wote ni mashuhuda kwamba madarasa yamejengwa mengi. Haya tunafungua tu kama kuashiria shughuli za maadhimisho kwa wiki nzima hii. Na mimi niwaambie wana Arusha, mimi kama mkuu wa mkoa niwapongeze sana wana Arusha wote kama mkoa kwa kudumisha amani, utulivu, mshikamano na wote kushirikiana katika maendeleo ya mkoa wetu. Inawezekana viongozi tukawa tunaonekana sana, lakini hakuna namna mkuu wa mkoa peke yake au mwenyekiti wa chama wa mkoa peke yake au mkuu wa wilaya au kiongozi sijui wa CCM, wa Chadema, awe diwani awe nani, peke yake akaweza. Yote yanatokea kwa sababu ya umoja, mshikamano na kudumisha utulivu, ambazo ni tunu zetu.
Na dunia nzima inatutambua kama nchi kwamba ni kimbilio, kwa sababu wakati wote Watanzania ni wamoja. Watanzania wakati wote wanathamini umoja, mshikamano na kudumisha amani wakati tukichapa kazi kwa ajili ya maendeleo yetu, ambao unatengeneza Jamhuri ya Muungano wa Tanzania. Inasemekana, na mimi kwa ufahamu wangu, haupo duniani. Huu ndio muungano wa mfano uliokaa wenye umri mkubwa kuliko miungano mingine yoyote iliyowahi kutokea. Kwa kama Watanzania lazima tuenzi hilo. Na katika muungano huu wote tumeshuhudia jinsi ambavyo tumezidi kuimarika kuwa wamoja kama taifa, jinsi ambavyo uzalendo umezidi kukua ndani ya taifa. Na hivyo lazima wote tuendelee, kila mtu kutoa mchango kuimarisha muungano na nchi yetu. Lakini leo tuko kwenye shule hapa. Tukumbuke kwamba hata wanafunzi mnasoma kwenye historia. Wakati muungano, nchi zetu zinapata uhuru na tunaingia kwenye muungano, Mwalimu Nyerere na Mzee Karume walikuwa tena ni vijana kuliko hata sisi wengine tulivyo sasa. Ndio maana Rais wetu Dr. Samia Suluhu Hassan anahangaika sana na elimu, kwa sababu ndio kitu ambacho tukiwekeza kwa watoto na vijana wetu, ili taifa litaendelea kuwa salama, tena litakuwa salama zaidi. Maendeleo huko tunakokwenda na teknolojia hii duniani inataka kuwa na raia bora. Raia bora ni yule ambaye anaweza kupambana na mazingira yake kwa uweledi zaidi na uelewa zaidi. Na kwa sasa uelewa huo uko kwenye elimu. Wengine tunasema, haiwezekani, sijui ni nini, haiwezekani. Mimi naomba wana Arusha, tuna mfano mzuri wa kiongozi wetu wa nchi Mheshimiwa Dr. Samia Suluhu Hassan. Mheshimiwa Rais, mnakumbuka, mimi nataka kuwapa mfano. Mheshimiwa Rais alikuwa makamu wa rais. Ukatokea msiba wa Rais Magufuli, kitu ambacho hakuna aliyekitegemea na wote ni kama hakuna aliyeamini. Hivi Mama Samia angekuwa mpaka leo analia, madarasa haya yangekuwaje? Ungekuwa na mtoto anaenda shule? Na mnakumbuka mwaka jana na mwaka huu ndio kilikuwa kilele cha elimu bila malipo. Lakini Mheshimiwa Rais kaleta fedha mwaka juzi, kaleta fedha mwaka jana, hakuna mzazi kachangishwa, labda kama kulikuwa na maendeleo ambao wananchi wenyewe wamekubaliana. Leo watoto tunawaona wameingia wote mara moja tokea mwaka jana. Ndio mfano wa kuigwa. Sasa Mheshimiwa DC, nikupongeze wewe, mstahiki meya, mkurugenzi, timu ya watendaji, fanyeni kazi, msitoke barabarani. Nyinyi mna maelekezo. Sasa wewe mkuu wa wilaya, fanya kazi. Na mimi ndio nakwambia, mimi si ndio nakusimamia. Fanya kazi, uko kwenye njia sahihi, piga kazi. Madiwani, fanyeni kazi, msitoke barabarani. Hivi wewe mtu mzima unapita barabarani na mke wako, mtu akamkonyeza, unamwacha. Sasa hapo mjinga nani? Huyu mkonyezaji au wewe uliacha mke wako? Maana unajua yule saa zingine anampenda, jinsi ya kukuachanisha naye ni shida. Unaona jitu tu limekaa ovyo ovyo linakonyeza konyeza, wewe unaweweseka. Nani mjinga hapo?
Sasa Mheshimiwa DC, nikupongeze wewe, mstahiki meya, mkurugenzi, timu ya watendaji. Fanyeni kazi, msitoke barabarani. Nyinyi mna maelekezo. Sasa wewe mkuu wa wilaya, fanya kazi. Na mimi ndio nakwambia, mimi si ndio nakusimamia. Fanya kazi, uko kwenye njia sahihi, piga kazi. Madiwani, fanyeni kazi, msitoke barabarani. Hivi wewe mtu mzima unapita barabarani na mke wako, mtu akamkonyeza, unamwacha. Sasa hapo mjinga nani? Huyu mkonyezaji au wewe uliacha mke wako? Maana unajua yule saa zingine anampenda, jinsi ya kukuachanisha naye ni shida. Unaona jitu tu limekaa la ovyo ovyo linakonyeza konyeza, wewe unaweweseka. Nani mjinga hapo? Maana kuna mbinu nyingi za kuondoana kwenye mwelekeo. Ndio maana ukituona sisi wengine, yaani unajua mtu anaweza mtu anasema huyu mama atamwachaje huyu? Mimi angalau nimuokote. Ndio tatizo hilo. Sasa wewe kwa ujinga wako unaacha kuendelea na safari na yule mama, wewe ondoka. Kitachotokea yule atakuja kuokota kama vile, yaani kama sukuma mlevi tu. Hebu tusipoteze dira. Tuna ilani ya uchaguzi wa Chama cha Mapinduzi. Wananchi wanataka barabara, wanataka madarasa, wanataka vituo vya afya. Lazima vile vile wajibu wetu ni kulinda mali ya umma, rasilimali. Tusikubali. Hapa jiji kulitokea ubadhirifu, watu wako magereza, kesi zinaendelea. Sasa tuache sheria ichukue mkondo wake. Na kesho mimi Mongella mkuu wa mkoa, ikithibitika, taenda kupambana na sheria. Hakuna hapa kushabikia ubadhirifu, hakuna, kwa sababu tunawapunja wananchi. Hiyo dhambi hapana. Tuboreshe miundombinu yetu ya afya. Na kizuri zaidi, Mheshimiwa Samia Suluhu Hassan, jamani, mimi nimekaa kwa muda wa kutosha kwenye mfumo. Hakuna wakati kuna fedha ya miradi kama miaka hii miwili. Changamoto kubwa ni usimamizi na kuhakikisha miundombinu mingi inakamilika ya kutolea huduma ili wananchi wetu wafaidike. Hiyo ndio kazi kubwa tulionayo. Kwa hiyo tusikae hapa tukapoteza, kwa sababu kazi za kufanya tunazo. Tusipoteze muda tukaweweseka na mambo ambayo yanataka kututoa barabarani. Na mimi nataka kuambia kama mkuu wa mkoa, Arusha ni salama, itaendelea kuwa salama, na wote tukishikamana. Mimi nataka kuambia wana Arusha ni watu waelewa na wanaweza kuchambua na kujua pumba ni zipi, mchele safi ni upi. Kuna watu wanadhani unaweza kaa hapa Arusha ukawatekenya eti. Sijaona, mimi nimetembea maeneo mengi. Arusha hatutekenyeki kirahisi hivi. Hilo lazima watu waelewe. Na mimi nataka kuwaambia kabisa, mimi kama mkuu wa mkoa sina wasiwasi. Na kwa maelekezo ya Mheshimiwa Rais wetu Dr. Samia Suluhu Hassan, kazi kubwa kama serikali ya mkoa tutafanya na wilaya Ni kuhakikisha wana Arusha wanaendelea kuwa wamoja. Nataka kusema kazi yetu kubwa ni kuhakikisha utangamano wetu, umoja wetu Arusha unaendelea kuwa wa hali ya juu sana. Hata kama tunapishana mawazo, lakini yawe kuelekea kwenye maendeleo. Hiyo ndio ajenda yetu. Lakini kila mwananchi afanye kazi, ndio jinsi ya kuenzi muungano. Apate maendeleo yako binafsi, maendeleo ya familia yako, maendeleo ya ukoo wako, maendeleo ya jamii pale mnapoishi kwenye kitongoji, mtaa, kijiji, ili kwa pamoja basi tuwe na maendeleo ya wilaya. Kila wilaya ikiwa imejaa watu wenye maendeleo, maana yake mkoa mzima utakuwa na maendeleo makubwa. Na juhudi za mikoa yetu yote Tanzania itafanya nchi yetu iwe na maendeleo makubwa.
Amiri. Hivyo bima ya gari unaenda saa ngapi kuinunua? Hebu nenda haraka aisee. Nina safari zangu baadaye. Hivi wewe bado unafanya nini humu ndani?
Sister, nimeshanunua tayari.
Acha utani. Umenunua wapi? Mbona sikuelewi elewi?
Huwa natumia Bima Pap kununua bima kwa urahisi na uharaka. Angalia simu yako hapo, nishakutumia cover note kitambo.
Tumia Bima Pap kwa kupiga nyota 150 nyota 51 alama ya reli au kwa WhatsApp tuma neno Bima Pap kwenda namba 0764166066 ujipatie bima.
Mitoto ya siku hizi mijanja mijanja.
Bima Pap, urahisi wa maisha.